Karibu kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko episode ya 12. Kama utakuwa na kumbukumbu, hatua iliyopita Zuwena pamoja na Mariam waliweza kupita kwenye Danger Zone. Sasa basi, leo hii wao wanaingia jikoni wawili kumsaka mkali kati yao, kati ya Zuwena au Mariam. Nikwambie tu kwamba Mahanjumati Mkali wa Jiko inapewa nguvu na Azam Food Products, Oryx, bila kuwasahau Vonde. Mtazamaji, karibu kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko. Kaa kwa kutulia, tufuatilie mtarange huu mkali wa kumsaka mkali wa jiko kati ya Mariam na Zuwena. Karibu. Na moja kwa moja twende kwa Chef Tom pamoja na Chef Rama kwa ajili ya kutoa maelekezo na tayari kwa kuanza mchakato wa kumsaka mkali wa jiko pale jikoni kati ya Zuwena pamoja na Mariam.
Habari, karibuni sana.
Nzuri. Asante.
So leo tutafanya mapishi tofauti na ilivyokuwa kawaida. Leo kila mmoja wenu ataandaa dishi mbili. Kwa hiyo tutakuwa tuna deal na starter. Kwa hiyo moja itakuwa ni hot na nyingine itakuwa ni cold. Sawa? Kwa hiyo na mapishi hayo yatakuwa katika level nyingine ya juu zaidi. Kwa sababu mmeshakuwa muda na sisi muda mrefu na mmeshajifunza vya kutosha, kwa hiyo tunategemea kupata vitu different. Different in terms of taste, different in terms of presentation na pia na ile creativity. So ile creativity leo itachukua nafasi yake. Tuko safi? Chef Tom.
Asante sana. Vile Chef Rama amesema, leo kama majaji tunahitaji kuona amazing things. Amazing. Kwa hivyo lazima mfocus, muwe makini katika vile mnavyoandaa vyakula vyenu. Shopping iko kwa tayari pale. Tuna bidhaa vingi vya kutosha, tuna equipment za kutosha. Vyote tuna blenders, tuna pan, machines, tuna kila kitu. Zote mnafaa kuzitumia ili tuone ujuzi wenu wa kutumia vitu kwenye jiko. Kwa hivyo vile chef amesema, leo tunahitaji kuona wow experience. Tunataka tuone wow amazing experience kutoka kwenu. Kama ni salad hot, kama ni cold, tunahitaji kuona something nicely presented, something beautiful, something ambayo hata wewe ukiwa na wageni nyumbani, wakija kukutembelea, wageni wanaondoka wakisema kweli today nimekula kitu amazing. Kwa hivyo back to Chef Rama.
Super. So Chef Mariam na Chef Zuwena ndio tunaendelea vitu portion moja moja. Cold starter moja, hot starter moja. Separate. Kama hot ni supu portion moja peke yake. Salad portion moja.
Sio kwenda na kurudi or just if you go you go.
Unatakiwa uwe mara moja tu. Sawa? Kwa nadhani mshajipanga. Mshakaa muda mrefu, mmebrainstorm vya kutosha. Sawa? Kwa shindano lenu leo litachukua dakika 40. Sawa? Dakika 40 zinatosha sana katika maandalizi yako. Au sio Chef Zuwena? Chef Mariam, dakika 40 zinatosha sana.
Ndio.
Majaji wanasema ubunifu wa leo pale jikoni lazima utokane na wao kuwepo jikoni kwa muda mrefu, yaani kutokea hatua ya awali mpaka hapa walipofika, kwa maana ya kwamba pishi la leo liwe na ujuzi wa hali ya juu, kwa maana ya kwamba wamepata elimu ya kutosha tangu mwanzo mpaka hapa walipofikia. Yaani leo pishi liwe extra mile, pishi liwe lenye ubora wa hali ya juu.
Tuko tayari?
Ndio.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Na hakikisha kwamba leo mmoja anabaki na mmoja anaondoka. Kwa hiyo haya ni mashindano. Lazima mpashe misuli vizuri. Tuko tayari?
Ndio.
Dakika 40 zinaanza sasa hivi. Karibuni.
Endeleaje? Tuko vizuri?
Hello, hello. How are you?
Hello, hello. I'm fine.
You okay?
I'm okay.
I see things are good. Mambo mazuri, eh? Hey, good, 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 good. Keep it up.
Thank you.
What's up? Yes, sir. Okay, karibu tena. Kamaliza ya hoteli. Okay, you know what, contestants? Mmebakiwa na dakika 10 peke yake. Kwa hivyo move, move, move. Okay? Wish you the best.
Sawa.
Chap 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 chap. Muda umeisha, muda umeisha. Tunakaribia kufunga. Chap chap. Mama. Chap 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 chap. Sekunde 5, sekunde 4, sekunde 3, sekunde 2, sekunde 1, mikono juu. Acha nifanye. Well, karibu tena. Sasa hivi tunataka kupata kuona matokeo ya kile mlichokifanya, na tutaanza na Chef Zuwena. Atatuletea supu, afu tutafuata na salad. Tafadhali. Wonderful.
Okay.
Kwa tuelezee hii ni supu gani na umeandaa vipi mpaka imefika mezani hapa?
Leo nimetengeneza soup ya butternut squash soup with coconut and black pepper.
And black pepper. Super. Let's see. Okay, good consist. Safi. Good consist. Coconut tunaisikia. Taste iko sawa. Asante.
Umeweka nini ndani? Viazi ama ni butter squash peke yake?
Butter squash peke yake.
Okay.
Tuete na salad hiyo.
Okay.
Kama siti yako.
Salad unaitaje?
Salad ya tango.
Tango.
Yes, na samaki.
Tango na nini?
Samaki and sauce ya mayonnaise na mustard kidogo.
Kwa hivyo samaki ni matango, alafu kuna nyanya, alafu kuna dressing, alafu kuna samaki ndani.
Yes. Samaki na tango. Yes.
Kwa hivyo siri yake nini? Ni matango ama ni samaki?
Jina yani kwa kifupi.
Jina
Tango ndo nabeba nini?
Tango ndio imebeba samaki, si samaki imebeba tango. Okay.
Kwa ni cucumber and fish salad. Na dressing yako umemix nini na nini?
Nimefanya black pepper, mustard, mayonnaise and a bit of onion.
Okay.
Okay, good combination. Good combination. All right.
Looking good. Taste wise, sio poa.
Okay. All right.
Asante. Asante Chef Zuwena.
Asante.
Tumeenjoy chakula chako. Chef Mariam, kwema. Tafadhali tuomba chakula cha kwanza afu na cha pili. Tuanze na supu.
Ama una mchemsho. All right. Wapi supu kwa mchemsho? Iko pembeni? Okay. Aha, oh, umeweka hivi hivi. Okay.
Mimi nimetengeneza mchemsho wa viazi, karoti na nyama, nikaweka na tunahitaji cabbage kwa mbali.
Cabbage.
Kwa hiyo kwa jina la supu yako unahitaji, jina la mchemsho wako unahitaji.
Ni potato,
Mchemsho wa potato au mchemsho wa nyama?
mchemsho wa potato na nyama.
Usiokuwa na mchemsho.
Usikuwe na mchuzi, eh?
Isiokuwa na mchuzi.
Mchuzi.
Kwa hivyo hii ni kama starter ama ni
Kwa hiyo tulivyosema kwamba tuwe na cold starter moja na hot starter moja.
Starter ya moto.
Kwa hiyo hii unaweka katika group gani? Hot starter.
Hot, hot.
Okay. Na hii ni nyama ya mbuzi au ya ng'ombe?
Ya ng'ombe.
Ya ng'ombe. Asante.
Good.
Swali? Okay, tueleze mama.
Salad yangu naweza kuita sweet corn salad.
Okay.
Kuna tango na nyanya na carrot pembeni. Unaweza kulia na corn au ukakinyanyua that sijui ni kiteje and then ukaona kama na kijiko.
Okay.
So, lakini hujui nini unachotengeneza sasa? Sababu unaonekana au vipi?
Yani yes.
Mwanzo usijiandaa kwamba naenda kupika kitu fulani
Okay. Unaweza ukakata tango na nyanya na carrot ukapata na sweet corn zako.
Hapo naona pasta
Hiyo pasta nimeweka kama urembo pia unaweza okay.
kama garnish hivi, kama urembo. Okay. Lakini imeiva.
Imeiva.
na dressing yake ni nani? Ni salad yako?
Nimeweka mayonnaise, tomato ketchup, nimeweka kitunguu saumu kidogo, chumvi na pilipili manga kidogo.
Super.
Okay, lovely. Asante.
Ndio chukue.
Okay. Basi tutakaa chini kama jaji alafu tutawaita baadaye.
Well, karibuni tena. Habari za mapumziko? Mko poa? Mko tayari kwa matokeo? Na nitaomba mpite mbele. Hapo inatosha. Katika sehemu hizi mbili hapa kuna flampeni ziko mbili. Kuna mmoja atabaki na mmoja ataondoka. Kwa hiyo leo itakuwa tofauti. Kwa hiyo mmoja wenu ataangalia hapa na kushika flampeni, kusema kwamba huyu anabaki au huyu anaondoka. Sawa.
Yaani kwa ufupi nyinyi leo mtakuwa na maamuzi kwa njia fulani ya kuamua kati yenu wawili ni nani anaenda nyumbani. Kwa hivyo ni vita kati yenu wawili. Kwa hivyo una kushika tu siku unanieleza ni hii ama ni hii, alafu mnarudi katika sehemu zenu.
Ni kushika tu.
Kwa hivyo karibuni. Tunaanza pengine na haya.
Tuanze na mlembo kidogo. Hii miwani isianguke tena.
Katika hizi selection mbili ungetaka nani aende nyumbani?
Gusa moja wapo tu. Gusa tu. Tuone mkono wako. So daktari.
Alright.
Rudi maneno yako.
Karibu. Ama kwa sababu ilikuwa upande wako.
Chef Mariam, nafasi yako tafadhali.
Karibu. Alright.
Okay, very good.
Good.
Chef Tom?
Alright. Ningependa kupatia nafasi ya kuendelea kutoka kwa chef. Uamue katika maksi zetu nani anaenda nyumbani.
Super. Katika flampeni hizi kuna mmoja anaaga mashindano siku ya leo. Na majibu ni kama ifuatavyo. Mko tayari? Flampeni hii ilishikwa na Chef Zuwena. Umekosea.
Halina lolote.
Tunaweka pembeni. Flampeni iliyoguswa na Chef Mariam ina chakula na sijui ni cha nani. Aidha ni cha Chef Zuwena au cha Chef Mariam. Na hichi chakula mpishi yule alitengeneza ndio ataaga mashindano kwa siku ya leo. Tuko tayari kwa matokeo? Vizuri kabisa. Mioyo iko safi kama ifuatavyo. Nani huyo? Chef Mariam. Chef Tom, karibu tafadhali.
Asante.
Tupe sababu.
Asante. Mariam, Chef Mariam. Kwa kweli hapa ndio ulikosa max katika hot starter yako. Ukiwa unatengezea mgeni supu, una hakika ni supu ambaye ni pengine mchemsho ama kadhalika. Mchemsho asili yake ni supu. Wakati unapotengeneza lazima iwe na mchuzi wa kutosha.
Ili mgeni ajue kweli anaenjoy. Hata hivi ukienda kwenye restaurant ama eneo yoyote ukiitisha supu wakuletee nyama na viazi bila mchuzi wake, lazima ukasirike.
Wakati wa kuchagua bakuli pale, ilikuwa shughuli. Nijichague mimi, nimchague mwenzangu, nikitoka hapa itakuwaje, lakini mwisho wa siku unatakiwa uchague. Kwa hiyo nikasema it's okay, nitachagua yoyote. Bahati nzuri nikajichagua mwenyewe.
Nilivyoambiwa kuhusu cold na hot starter, kwanza nikapata kidogo shock.
Kwanza bahati nzuri tulianza kuambiwa kabla. Tukapata kuuliza inakuwaje, maana sisi tumezoea hivi. Tukaelezewa inatakiwa iwe hivi na hivi, hot inatakiwa hivi na cold iwe hivi.
In my mind tayari nilikuwa nishajiandaa naenda kupika devil eggs, mayai as my cold and supu as my hot.
Wakati tunaelezewa tupike nini, chef alisema hatutaki michuzi michuzi sijui nini. Kwa hiyo nilipokuwa jikoni pale nikaselect, niweke mchuzi, nisiweke, nifanye. Kwa hiyo nikafanya kile kilichonijia kichwani kwa wakati huo.
Hofu ilikuja zaidi, maanake kutoka my position kwenda gengeni, nilikuwa tayari kwenye akili yangu naenda gengeni kuchukua mahitaji fulani fulani fulani. Gengeni kufika kule nikakutana, nimepata mshtuko baada ya kuona vile ambavyo niliweka kwenye akili yangu nitaenda kupika havipo.
Expectation yetu wakati tuliwapatia hizi starters mbili ilikuwa ni simple kabisa, kwamba hizi ni starters kwanza, ni vitu ambavyo vinatumia muda mchache sana kwa kuandaa. Ni maana kwamba walikuwa na muda wa kutosha kufanya presentation ya hali ya juu, kutengeneza chakula cha taste ya juu, na isitoshe walikuwa na muda wa kukuwa very creative. Kwa hivyo tulikuwa tunahitaji hizo vitu tatu kutoka kwao, na kabla hapo, bila Chef Rama alisema, tulikuwa tushawaelezea mahitaji yetu ni nini. Kwa hivyo tulijua kwamba itakuwa ni kitu kazi rahisi kwa wao ma contestants wawili kuwa na muda mzuri wa kufanya. Alafu isitoshe walikuwa kwenye elimination stage. Ni stage ambaye walikuwa na nafasi ya kuprove beyond the reasonable doubt kwamba mimi ndio nabaki. Kwa hivyo kwa kweli mboga ilikuwa nzuri, ilikuwa sawa, lakini katika ile supu ulipokosea hapa ndio ilikunyang'anya max. Kwa hivyo nafikiri ilikuwa ni point kidogo tu, manake competition ilikuwa kali, ushindani ulikuwa mkubwa kweli, na kila kitu kilikuwa kizuri. Starters presentation ilikuwa kizuri, dressings mmetumia ilikuwa ni nzuri, time mmechukua vizuri. Kwa hivyo ndio hivyo chef, maybe unaweza kumalizia hapo.
Well, kabla ya kuanza hapa tuliwaambia kwamba leo mnaenda kufanya kitu gani, kwamba mtafanya hot starter na cold starter, kwamba starter baridi ni saladi na starter ya moto ambayo ni supu, na nikaeleza vizuri kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwamba tapata vitu vinavyoshabihiana na yale maelezo. Lakini siku ya mwisho Chef Mariam umetupeleka tofauti kidogo. Creativity yako ni nzuri, mixer selection hiyo, lakini ukamisi tu sehemu ndogo kwamba item yako haikuwa na liquid. Umepata?
Wapishi wengi au mimi binafsi nimekuwa nikikariri, utaona pishi sehemu fulani utataka ufuate zile hatua. Wakati kama hapa kwenye shindano tumejifunza kwamba hata ukiwa na mapishi machache bado unaweza ukabuni pishi lako na likawa na ladha na pia likawa na muonekano mzuri.
Mpaka hapa nilipofikia, Mahanjumati Mkali wa Jiko imenisaidia kwa kiasi kikubwa, lakini pia naamini nitaendelea kufaidika kupitia Mahanjumati Mkali wa Jiko, kuanzia waandaaji, washiriki wenzangu, mashef. Naamini nitaitumia nafasi hii vizuri zaidi na zaidi.
Tunatarajia kuona mashindano ya hali ya juu kwa sababu kitu cha kwanza ni familiarity. Wao wa contestants wamekaa familia na jiko letu, wameona kila kitu, wanajua mahali kila kitu kilipo, wanajua vile majiko yanafanya kazi. Kwa hivyo wamekuwa na uzoefu wa eneo ya kazi. Kwa hivyo hata wanapoandaa sasa vyakula vyao kuanzia sasa kuendelea mbele, itakuwa tofauti kuliko vile walipokuja. Watatumia muda vizuri na tumewapatia mafunzo, wamepata mafunzo. Kwa hivyo kutoka sasa kwenda mbele tunatarajia kuona upinzani mkali sana.
Asiyekubali kushindwa si mshindani. Na huu ni mwanzo mwema wa huko unapoenda, kwamba yale uliyokosea leo kesho unakwenda kuyasahihisha na utakuja kuwa mpishi mzuri, kwa sababu mengi umejifunza na una sikio zuri na una jicho zuri. Asante sana.
Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, ni matumaini yangu kwamba umeshuhudia kile ambacho kimetokea pale jikoni. Ulikuwa ni mtanange ama shindano la kumsaka mkali wa jiko kati ya Zuwena pamoja na Mariam, na hatimaye Mariam yeye ameweza kuyaaga mashindano haya ya mkali wa jiko, na Zuwena kwa upande wake ameweza kusogea hatua nyingine kwa kuibuka mshindi siku ya leo. Nikushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia niwashukuru watu ambao wamekuwa wakitupa nguvu ya kuendelea kumsaka mkali wa jiko. Nazungumzia Azam Food Product, Oryx, bila kuwasahau Von. Nikutakia usiku mwema. Mimi ni Suleiman Omari.